Kama ngoma sasa vipi hiyo ngoma imekuwaje sasa?
Sasa umesikia ngoma zingine kama hujawamba ukipiga maana yake atoe mlio. Kwa jamaa amewamba, ngoma ya jawamba hajatoa mlio. Umenipata? Ndio maana nakwambia kama ngoma jamaa amenusulika. Na kule unajua kule Sudani hamna ngoma, kuna mikeka. Tulikuwa tunataka tukungute ile mikeka, kumbe amekuja na mazulia, tukashindwa. Umenipata? Na hii imetokea katika maisha, inatokeaga. Hata wewe kazini unaweza kwenda siku kazini ukakosa pesa, inatokeaga. Umenipata? Kwa mimi Yanga kama Yanga jinsi alivyocheza leo. Yaani mimi nimefurahi furahi. So mimi naona Yanga wengi wamefurahi zaidi Yanga jinsi tulivyocheza leo. Kwa sababu mpira umeonekana na watu wameona nafasi zimeonekana. Yaani sisi ndio tumemiliki mpira. Shoot attempt tumeongoza, ball possession tumeongoza, kila kitu tumeongoza, tumekosa kitu kinaitwa bahati. Na hiyo katika maisha inatokeaga. Yaani hata wewe unaweza kufanya jitihada nyingi lakini kama una bahati haitokei. Umenipata? Na Mungu naye anafahamu Simba anapita njia rahisi sana. Miaka hii mitano njia rahisi sana, anakutana na vibonde sana. Kwa Simba ana bahati. Yaani Mungu kawapa Simba bahati lakini sio uwezo. Kama unaamini ana uwezo, tarehe 23 ni mbali. Tarehe 23 ni mbali. Si tupo hapa tarehe 23. Nitamdunda yule, nitamnyosha. Na Mgunda abadilishe ile suruali. Nitamnyosha mpaka Mgunda abadilishe ile suruali. Usimuelewa? Yaani ile suruali siku ya kubadilisha atabadilishwa tarehe 23. Sana anafanya suruali ndio mjanja, anafanya suruali ndio anafanya ndio mjanja. Ndio atajua sisi Yanga mzee baba. Yanga pila peponi, pila butus, pila limbwata. Kuna dada. Hakuna atayetoka. Mimi kuelewa Simba kusema kweli wamekutana na vibonde. De Agosto ni vibonde. Walikutana na Mungu mwaka 2020 kama nakumbuka, na Mungu amtia 6. Yeye kamtia ngapi? Kamtia 1. Umeelewa? Yaani kibonde maana yake unajua tu. Ibenge maana yake ni kocha mkubwa, ana kombe la kafu ya Confederation na shirikisho. Ni kocha mkubwa, umeelewa? Kwa na naye timu naye ni kubwa. Yaani tumekutana wakubwa kwa wakubwa. Ukutana wakubwa kwa wakubwa mnaheshimiana, mnapishana kama vile mmepishana leo. Na refa angekuwa makini maana yake kama alikuwa una penalti kama 2, lakini refa kazingua maana yake ni vile. Na sisi tunakubali wananchi kwa tumeona kikosi cha timu yetu na tumeona ladha ya mpira, pia limbwata ndo lile. Pasi data mzee baba, umeona pia butu, umeona zile pasi zimepigwa. Ndio ule mpira ambao tu Yanga. Hiyo tukikutana na Simba tarehe 23, hasira zetu tunamalizana naye. Yaani hasira zetu tumeshatoka kule tarehe 23 watasema mzee baba, kwa nini kunguru mweusi anataga mayai meupe? Atatuambia Simba katika msimu tarehe 23. Kwa sababu simetoka kule, tumetoka na wakubwa wenzetu wametutoa. Wao wakubwa, wao sio wakubwa. So wameenda tu makundi, taona tarehe 23 kana mimi na yeye nani mkuu kubwa. Simba nitamdunda kama ngoma. Ile sio gani kumpiga kama ngoma. Naanza na Simba tarehe 23. Labda asiingize timu au taifa tu waonee huruma afanye nini. Lakini wakiingiza timu tarehe 23 tunamdunda kama ngoma. Aona wachezaji kama mimi. Pia leo umeona pila lao, pila nyanya chungu, pila lina laza mzee baba. Pila baya kweli kweli mpaka Kafu anasikitika timu iko na watu wa makundi. Yaani Kafu anasema yaani mshindi wa pili aenda makundi afu bingwa wa nchi aende makundi, bingwa wa nchi acheza vizuri kuliko mshindi wa pili. Umeelewa? Kwa hata Kafu wenyewe wanaumia kwa Yanga kutokwenda kwa bingwa hatua ya makundi. Alafu sasa mshindi wa pili aenda makundi kama yule yule. Sasa ataenda kukutana na Petro Atletico, Mamelodi, watamdia kama ngoma, mimi nakwambia. 5-5 zinarudi tena. Beki yule, beki nonga kama alivyocheza, mimi nakwambia 5-5. Kama De Agosto timu mbovu kweli kweli, unapiga goli 1 bila. De Agosto wewe na Mungu katia goli 6, unatia goli 1 bila, afu unasema una timu. Sisi tunaenda. Wao wako vizuri. Tarehe 23 kwani ni mbali. Utaona.
Kaka tukiacha shabiki, nini ambacho Yanga mmekwama katika mchezo wa leo?
Bahati. Yaani ukimuuliza mwana Yanga wote atakwambia ni bahati. Yaani kama wachezaji wenye uwezo, si wachezaji wenye uwezo kuliko Al Hilal. Sisi wachezaji wenye uwezo kuliko wa Simba. Umenipata? Kwa ni bahati ndio imetuhukumu. Na hiyo maana yake ni maisha yanatokeaga na Mungu anapangaga. Yaani Mungu amesema kama mwaka huu bwana msiende huko, hauwezi kufanya hata kuonyesha jitihada yoyote. Hata ukimleta Messi hapana, kwa sababu inaitwa nini? Bahati. Wewe unaniambia kwa nini Man City wanashinda kuingia finali hata kwa bingwa, kuchukua ubingwa sababu gani? Hawana bahati lakini wana quality player. Au PSG wanashinda kuchukua ubingwa, hawana bahati. Na hiyo kwenye maisha yanatokeaga. Yaani sisi tumekosa bahati msimu huu katika mashindano ya klabu bingwa. Lakini shirikisho tunaleta pale kombe. Kama unabisha mimi naeka nyumba. Tafuta mtu mwingine kama atete kombe. Yaani shirikisho tunaleta hapa. Yaani kama anabisha tafuta mtu yote, mimi naeka hati ya nyumba. Naeka nyumba yangu kama tujaleta. Kwa sababu tunajua baba Mungu amesema bwana toka kuna klabu bingwa enda shirikisho kwa lilete uwe timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la shirikisho la timu ya kwanza kucheza fainali ya shirikisho. Ni sisi Yanga tutacheza msimu huu. Si umeelewa? Yaani Mungu amesema achana na huku njoo huku. Umeelewa? Mimi manake mimi namwamini katika Mungu na katika uwezo. Kwa manake uwezo unaendana na bahati. Unaweza ukawa na uwezo kama una bahati huwezi kufanikiwa. Unawezekana ukawa ni mbovu lakini ukawa na bahati ukafanikiwa. Uongo kweli? Kwa maana kuna maisha ujue kuna bahati na katika mpira kuna bahati. Simba wana bahati.
Lakini hawana timu nzuri, wenyewe wanafahamu. Yaani kuchukua mchezaji mmoja mmoja kati wa Simba na Yanga, unakuta Yanga wanaingia wachezaji 8, Simba anapata wachezaji 3, si ndio? Lakini kwa sababu ni bahati wamekutana na timu gani? De Agosto brother, De Agosto timu naye mzee, na Mungu amempiga kama ngoma yule. Wewe unapiga goli moja, si umeelewa? Kwa maana mimi nasema nini? Bahati. Wana Yanga relax. Muda ku relax. Kwa timu ni nzuri na muona tumecheza vizuri na mashindano tumekosa bahati. Tutaenda kwenye shirikisho ambao kuna bahati yetu Mungu ametupangia na tutaleta ile kombe. Kwa maana kwa relax. Wewe usimuona mzee baba, mimi nanenepa na fly ni relax. Yaani unaona mmekonda amekasirika? Kwa maana yake na relax. Unaweza ukasema vibaya na mashabiki wa Simba na nini, lakini hiyo maana yake ni Mungu achopanga. Wao zaenda kuna matoa makundi. Mimi nakwambia haki ya Mungu nakwapia. Ile 2018 Simba apigwa goli 5-5, msimu anapigwa tena. Unakutana na Petro Atletico mwaka jana amemtia Mamelodi nje ndani. Petro Luanda, unaelewa? Unakutana na Mamelodi ambaye anaitaka ile kombe, watamtia 5-5 msimu huu. Si tupo hapa? Yaani mimi naomba Mungu waingie katika hiyo makundi waingie, afu wacheze watoa makundi tuone kama hajapiga 5-5. Si umeelewa? Wana Yanga relax. Lakini mdogo wangu wa Kilimali, dhambi ambayo umeifanya ni dhambi ya uasi. Na dhambi ya uasi, kama ungekuwa jeshini, ni sasa tuko jeshini, wewe umepewa risasi, uongoze msafara, unaanza kuwapiga wenzako bunduki nataka kuwaua. Kwa hiyo maana yake ni dhambi ya uasi. Au sasa tupo katika meli, katika boti, umeamua boti ulitie tombo utoboe ili tuzame. Kwa umefanya kazi dhambi ya uasi. Adhabu yako mimi kama waziri mkuu wa mashabiki nimekuambia andika barua yenye peji 10 ianze na herufi Q. Yaani sababu ya kwanza ianze na herufi Q mpaka ya mwisho, sababu Q. Kwa nini tusikuadhibu? Kwa nini tusikutenge? Kwa nini ulifanya hivyo? Ni nani aliyekutuma? Wewe unaenda uwanjani unalipiwa na Yanga. Pale katika mtaji wako umepewa na Yanga. Kwa Yanga amekufanya mpaka uwe vile, lakini unaitukana hii Yanga. Yaani fadhila za Yanga kupa tiketi uende uwanjani, fadhila ya Yanga kupa mtaji, leo unatukana wana Yanga, unatukana viongozi wa Yanga. Nakushauri mdogo wangu, nenda kafate kamati ya utendaji, nenda kamfuate rais wa Yanga, kamuombe radhi. Baada ya kuomba radhi yao, fata uje kwa waziri mkuu hapa, uje kuniomba radhi, mimi nikusemee kwa niaba ya mashabiki wengine ili msamaha wako upokewe. Lakini ukienda kinyume na hapo, mimi kama waziri mkuu wa mashabiki ni lazima nisimamie msimamo ule ule, tutadili na yeye perpendicular, yani tutanyosha hivi ili wengine wajifunze. Kwa manake umetutukana, umetuasi, umeonekana kama wewe unatumika na upande wa pili. Kwa mimi kama kiongozi nakushauri, fuate viongozi, fuate kamati utendaji, fuata mashabiki wakubwa, fuate mimi waziri mkuu, uandike barua hizo peji 10 elfu Q, taja sababu kwa nini tusichukulie hatua. Lakini kiburi chako unasema unataka kuwa mchambuzi. Kuwa mchambuzi. Kuwa mchambuzi manake kuwa nini? Mchambuzi. Kwa manake sasa nikuone jukwaani na mashabiki unakaa. Ukiwa mchambuzi manake vaa nguo zako za kawaida tukaa jukwaani. Ukivaa jezi ya Yanga manake unavaa hii, unavaa nembo ya Yanga. Kwa manake unachafua brandi ya Yanga. Kama umesema nataka kuwa nani? Mchambuzi. Lakini kama nataka kuwa shabiki kama shabiki wengine, ni lazima ufuate protocol, lazima ufuate heshima, lazima uheshimu watu, lazima uheshimu misingi ya nchi hii. Umeelewa? Ukisema unatumia milioni 4 mdogo wangu, yani milioni 4 katika mwaka, katika kusupport Yanga mzee, kuna watu wanatumia zaidi ya milioni 30. Zaidi ya milioni 30. Yaani mtu anakodisha gari watu waende mkoani wakashangilie, lakini haendi. Au wasemaje? Umepata? Kama unatumia milioni 4, sio wewe una mtaji wako wa makava ya simu na chaji uchajishe sasa pale simu mtaji ongezeke. Umepata? Yaani hiyo milioni 4 achana kuhangaika kwa mchukua hiyo milioni 4, weka kwenye mtaji wako wa simu wa kuchaji pale, mtaji ongezeke, usaidie wazazi wako. Kama unaona hizo milioni 4 ni thamani na kama ni kweli. Lakini sina kufahamu, unaingia uwanjani bure, mkoani unaenda bure, unapewa bure, umepewa mtaji bure, lakini umeamua kututukana. Mimi nasema kama waziri mkuu, andika barua yenye peji 10 uniletee ofisini kwangu. Kwa nini tusikuadhibu? Ukienda kinyume na msimamo huo, tutatoa utaratibu tushughulike na mtu ambaye anaenda taratibu na kanuni.